Watu wako wa afya wanaohusika na kutuelimisha sisi ni vyakula gani tule ili tuonekane tunakula chakula cha mlo kamili, wafanye hivyo kwenye maeneo yetu yote. Tunasema tuna udumavu wa akili, kwa kweli haipendezi. Tunalima kila kitu, mazao yote, matunda, mboga mboga, kila kitu tunacho huku. Kwa hiyo kuendelea kusemwa sisi tuna udumavu wa akili, tunakuwa hatuitendei haki wilaya yetu ya Mpanda. Lakini lingine ni swala la mikopo. Kuna mabadiliko ya utoaji wa hii mikopo kwenye halmashauri kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Niagize ifanyike elimu ya kutosha kwa haya makundi, wajue ni kwa namna gani wanaweza wakapata mikopo sasa kwa huo mfumo mpya ambao unatumika sasa hivi. Lakini pia swala lingine ni kusimamia kanuni bora za mazao, haswa zao la pamba ambalo balozi wa pamba alishakuja katika wilaya yetu ya Mpanda na kutuelekeza ni namna gani zao hili linatakiwa kulimwa, bila kusahau mazao mengine ikiwemo tumbaku na mazao mengine. Jenga soko la kisasa pale Mikazima, eneo lile ni chafu, limegeuka kuwa dampo, lakini pia linavamiwa. Sasa isije ikafika wakati mradi pesa zimekuja tunaanza kupeana heka heka ya bomoa bomoa ya nyumba za watu, wakati linajengwa tunaona. Kwa hiyo mkurugenzi, ni wajibu wako kuhakikisha lile eneo linakuwa safi na linatunzwa na linalindwa kwa ajili ya kusubiri huo mradi ambao ni wa soko la kimataifa ambao tunategemea tutapata. Lingine ni kama mlivyoona kwenye taarifa, tunao upungufu mkubwa wa miundombinu ya elimu. Manispaa tu hapo ukichukulia kwa mfano darasa la kwanza mpaka la saba kuna upungufu wa vyumba 900 na bado sisi tunaendelea kuzaliana, hatujafika mwisho. Kwa hiyo ndugu zangu, nitoe rai kwenu. Mheshimiwa Rais ataendelea kuleta vyumba vya madarasa, lakini hakuna siku vitakuja tukasema sasa vyumba hivi vimetosha ama sasa tumefika mwisho hatuzaliani tena. Kwa hiyo nitoe rai kwetu sisi viongozi wa kata, waheshimiwa madiwani, viongozi wa mitaa na viongozi wa vyama vyote, tushirikiane kuanzisha maboma ya kutosha kwenye maeneo yetu ili iwe rahisi kwa serikali ama halmashauri kumalizia ujenzi wa hivyo vyumba. Nimechukulia mfano tu manispaa, hivyo vyumba 900 kwa sasa hivi tuna huo upungufu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, hili swala la hii miundombinu ni lazima tushikamane kwa pamoja na serikali ili watoto wetu waendelee kupata elimu kwenye mazingira yaliyo mazuri.